Yes, kwanza tutoe credit kwa mwalimu Gamondi kwa sababu kukosekana kwa Aucho, Pacome na Yao ni nguvu kazi ambazo wote ni wachezaji ambao wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi eneo la uwanja, lakini mwalimu alitafakari eneo lake ambaye nani anaweza kudabo na Mudathir Yahya, akamwangalia kuna Sure Boy. Sure Boy ni pasi nzuri sana, lakini unapoenda kukutana na Mamelodi, timu ambayo wanacheza mpira kwa kumiliki, tunaita possession ball, lazima uwe na kiungo ambaye ni defensive kuliko mchezeshaji zaidi. Ndio maana tukaenda kumchukua Mkude. Kwangu mimi amefanikiwa zaidi kwa sababu wakina Shalulile walikosa nafasi za kufunga. Yaani tuliwaheshimu Mamelodi wacheze mpira eneo lao, lakini sisi tuzuie zile njia za kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mwalimu Gamondi naondoka naye kwa sababu ameiweza kuisababisha Yanga ikawa iko imara. Kuondoka bila bila na kikosi ambacho kina National Al Ahly wanakula goli 5 nje ndani ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo tujipongeze mashabiki, lakini tumpongeze mwalimu kwa falsafa yake ya kuheshimu wapinzani. Kuna muda mashabiki walikuwa wanasema mbona sio Yanga ya kina Belouizdad, mbona hatukimbii na nini? I say kama tungeamua tuingie kwenye huo mtego, ni kama vile Mamelodi walikuwa wanatusubiri, ndio maana walikuwa wanapiga pasi nyingi sana eneo lao la ulinzi chini kwamba njoeni Yanga. Yaani tungeenda tu ilikuwa ni kuisha.
Walikuwa wanategea mwingie kwenye mfumo.
Yes, tuingie kwenye mfumo. Yaani kama tungeenda tungepishana mipira. Ni wazuri sana. Yaani midfield zao wazuri sana, pasi moja pasi moja wanaingia golini. Kwa hiyo kwetu sisi hatukuingia katika huo mtego. Tuliamua ku defense, twende na mwalimu nini ambacho anakihitaji. Mwisho wa siku tumeondoka na matokeo japo tu hatujafungwa, lakini matokeo mazuri kwa sababu sare ya bila bila ina maana mchezo haujachezwa bado. Mchezo unaenda kuchezwa South Africa, tukienda na upande mwingine wa shilingi. Yes.
Nini ambacho kimezuia kupata matokeo mazuri zaidi dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja huu wa nyumbani?
Leo tulikuwa tuko bora sana, tumetengeneza nafasi nyingi sana. Aziz Ki nafasi mbili, Clement Mzize nafasi mbili, kuna muda Musonda, ile nilikuwa namuona Pacome alivyowafunga National High ilikuwa imeenda kwa Musonda, lakini alipiga shuti ambalo alikulenga vizuri kwenda kwenye goli na kupata ushindi. Kwa hiyo nafasi ambazo tumezitengeneza zilikuwa ni bora kuliko nafasi ambazo wamezitengeneza Mamelodi. Kwa hiyo kwa maana hiyo tumefanikiwa katika engo hilo, lakini bado hatukufanikiwa kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, hatukuwa na bahati. Kwa hiyo naamini katika mechi zijazo wachezaji ambao tutaenda nao watakuwa ni wachezaji wazuri ambao kufumba na kufumbua. Mtu kama Max, mtu kama leo akacheza katika kiwango kizuri, ilikuwa anahitaji usaidizi upande wa kina Pacome. Yaani Max akiwa anamkimbiza mtu huku, upande huku nasikia kilio tena. Pacome anaondoka na mtu wake eneo la katikati, box to box midfield ya Aucho anafanya kazi yake. Kwa hiyo naamini South Africa tunaenda kutengeneza nafasi nyingine ambazo tutakuwa na watu wakatili. Pacome ana magoli 4 mpaka sasa hivi, magoli ambayo ukilinganisha katika mechi, katika hizi timu mbili hakuna ambaye anaweza kumfikia. Kwa hiyo kwetu sisi ni silaha nzuri ambayo tumeikosa na tunaenda kuipata tukiwa South Africa.
MOVICH, tuzungumze kitu hiki hapa ambacho wengi nimewasikia leo wakizungumza, wanasema kwamba angekuwepo Pacome Aucho tungepata ushindi katika mechi hii ya leo. Lakini mara kadhaa tukizungumza na ninyi mnasema kwamba Yanga mna kikosi bora na kipana. Kwa nini asipokuwepo fulani msishinde?
Yaani maana yetu kuwa na kikosi kipana na bora ni kwamba anapokosekana first 11 yako ambaye anakupa energy 100% kwa 100, yule ambaye anamfuatia lazima akupe energy kuanzia 80% na kuendelea. Ndio maana umeona leo eneo la katikati mtu kama Mkude kafanya kazi yake vizuri. Kuna vichopo alikuwa anavifanya, kuna block ambazo alikuwa anazifanya, si kama yule wa kina Aucho, lakini kafanya kwa uwezo wake ambao ulikuwa ni bora, ndio maana tukufungwa. Lakini ukija kuangalia upande wa pili, Job tumemtoa katikati kaenda pembeni, kacheza vizuri sana. Yaani kuna mipira ambayo ilikuwa inaingia kwenye box ana slide. Yaani unaona okay, Job sio mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi na kwenda kupiga cross, lakini mzuri kwenye uzuiaji, na katika michuano kama hii hutakiwi kufungwa. Kama mimi na msemo mmoja, kama huwezi kurusha ngumi, jifunze kukwepa ngumi. Kwa maana gani? Yaani kama huwezi kutengeneza nafasi na kufunga, basi kuwa mjanja kutokufungwa, ili next time ukiwa na wachezaji wako ambao wanaweza kukupa 100% ya 100 ya ufungaji, wanaenda kucheza vizuri. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu mashabiki ambao wanasema Yao, Pacome na Aucho hajakuwepo. Wameona kuna kitu ambacho kipo kwamba Yanga haijafungwa, lakini Yanga ilikuwa inahitaji ushindi. Hawa ambao walikuwepo wametusababishia sisi Yanga tusiweze kufungwa. Kwa hiyo kwetu sisi wapenzi wa mpira ni vizuri, kwa sababu ungefungwa hapa mechi ingekuwa ina mzigo mkubwa sana, lakini bila bila tukienda South Africa 1-1 Wananchi tuko hatua ya nusu finali, 2-2 tuko hatua ya nusu finali. Tukianza kushinda sisi goli moja, bado tunawapa pressure wao kwamba lazima watufunge goli mbili ili waweze kupita. Kwa hiyo leo tumewapa kazi kubwa sana Mamelodi, wakajitafakari huko wanapoenda, ni lazima wapate ushindi. Yaani Mamelodi ana kwamba hii Yanga akienda kuzuia ikiwa sare bila bila tunaenda kwenye penalty. Kwa hiyo ni lazima tushinde. Na sisi Yanga tunaenda tunasema hapa hakuna kufungwa, lazima sisi aidha tusuluhu ya sare ya magoli, lakini tuweze kutengeneza nafasi na sisi tuweze kushinda.
Ili muweze kutimiza yote haya ambayo mnatamani kuyaona wananchi, kuweza kufunga Mamelodi na kuweza kusonga hatua ya nusu fainali, nini ambacho kifanyike?
Yes. Kwanza tuombee majeruhi ambao umeona leo Azizi hajamaliza mchezo, ni kama alikuwa na majeruhi. Kwa hiyo naamini mpaka kufika mechi ambayo ya marudiano tarehe 4 kitu kama hicho atakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo cha kwanza ni mashabiki kuungana kwa pamoja, tuendelee kuwapa nguvu. Lakini tunaungana vipi? South Africa klabu yetu imeandaa utaratibu mzuri kwa shilingi 600,000 tunaenda na kurudi. Kwa hiyo sasa hivi hujachelewa mwananchi, popote ulipo, kupitia Mpenja TV, toa 600,000 yako, twende tukawape nguvu. Mimi naamini mechi ni kama ile mechi ya Club Africain, wakati ambao unasema Yanga, ai bwana sasa sare imekuwaje, kule tunaenda kuushangaza umma. Unajua leo Shalulile moja kwa moja dhidi ya Baka, dhidi ya Jobu, dhidi ya Mwamnyeto. Yaani tumefanya kazi nzuri zaidi. Kwa mpaka mwenyewe akaamua kumtoa kwamba huyu ndo Shalulile yule ambaye wachambuzi uchwalo kwa wanatutishia nyau au kuna Shalulile mwingine. Kwa hiyo kikosi bado tunacho. Tunaweza kujilinda, sasa hivi tunaenda kushambulia zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni mashabiki kuendelea kupeana support, lakini kwa kipekee nimpe credit kapteni wetu Mwamnyeto. Kacheza katika kiwango kizuri. Yaani nikaa najiuliza hivi Mwamnyeto mechi nyingine atufanyia kusudi au kuna kitu gani? Yaani leo Mwamnyeto amekuwa na ule morali kwamba mimi ndo kapteni, anaosha kule nyuma na nini.
Kama ameamka vizuri leo.
Pengine labda kaona uzito wa mechi, labda katika mpira miguu wachezaji wana flop, wanapanda, wanashuka, pengine labda tusimuelewe vibaya. Kwa hiyo tunampa credit kubwa sana. Naamini kwa kiwango hiki amerudisha maswali tena kwa Dickson Job na Baka. Kwa hiyo sasa tunataka challenge kama hii kwa sababu kuna siku wachezaji muhimu kama hivyo kina yao wanakosekana, unamwambia Jobu sogea pembeni, Baka njoo cheze katikati pamoja na Mwamnyeto, kitu kinakuwa kiko vizuri zaidi. Lakini kama una flop lakini huwezi kufanya vizuri, ina maana unaikost team na unatukost na sisi mashabiki.
Nikurudisha nyuma katika mazungumzo yako, umezungumza kwamba kuna watu walikuwa wanamchambua wao Peter Shalulile, wakawa wanasema Shalulile, Mokoena na wachezaji wengine wengi,
Shalulile, Mokoena, yule mlani yule, kuna yule nini si kutoka Brazil, si kutoka Costa Rica huko, kalamba nyasi.
Walikuwa wanatajwa kama ni wakubwa sana, lakini leo ulivyowaona,
Na Lomalisa alimuita, wewe ndo anakuambia sijui ndo kiungo vizuri kutoka wapi Brazil. Haya lamba nyasi hapa huku kwingine. Kwa hiyo mimi naamini ni nafasi pekee sasa hivi kwa mashabiki kwenda kuweka imani kwa Yanga, lakini pia kwa wachambuzi. Yaani usichambue upande mmoja. Umeona kina Mkude alichokicheza leo, kiwango kizuri. Yaani kama Mkude angekuwa anasikiliza kwamba tunaenda kucheza Mamelodi afu kuna Mokoena pale katikati itakuwaje? Timu ya taifa South Africa, Mkude timu ya taifa ya Tanzania sasa hivi ni namba ambayo anaitafuta, aanzi katika kikosi cha kwanza, lakini anaenda kukutana na mtu ambaye anaanza South Africa na anafanya performance nzuri zaidi. Kwa hiyo of course uwekezaji wetu katika usajili bado tunatoa credit kwa Engineer Hersi Said, kwa maana namna ambavyo ameendelea kutuletea watu ambao leo na kesho anaweza kucheza, akikosekana mchezaji fulani anaenda kucheza mchezaji fulani. Kwa hiyo wachambuzi wawe na heshima wanapoizungumzia Yanga. Yaani ile Yanga hata kama ni mimi mshabiki, wachezaji wote wakakosekana, ngaambia MOVICH njoo ucheze, nacheza katika kiwango kizuri.
lakini si wanafanya kazi yao.
Yes, wanafanya kazi yao. Sasa kwenye kazi unapoichambua, ngoja nikwambie Jeni. Unajua mimi napenda sana kuhojiwa na Mpenja kwa sababu una maswali ambayo yani huyu upande mmoja. Kama Mamelodi kacheza vizuri, Mamelodi kafanikiwa wapi? Yanga kacheza vizuri, kafanikiwa wapi? Ndivyo ambavyo tunataka. Usiseme tu wana mchezaji 1 2 3 sijui bilioni 6. Njoo na huku mpaka sasa hivi katika kikosi cha Yanga Aucho kapiga pasi nyingi na sahihi kuliko viungo wengine wote. Hata Mamelodi katika michuano ya klabu bingwa yao ana rates kubwa sana katika hatua ya makundi. Lakini ukija kumwangalia mtu kama Aziz Ki, ukija kumwangalia mtu kama Pacome, wana rates kubwa. Lakini sasa baadhi ya wachambuzi wanakwambia tu Mamelodi timu ya kwanza wachezaji 7 wako wanacheza timu ya taifa South Africa. Kwani sisi hatuna wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa? Tuambie Mokoena ana kitu gani cha kumzidi Aziz Ki? Aziz Ki leo kacheza kiwango kizuri, alikuwa anatia matobo pale, anatani anavyotaka yeye. Mwisho wa siku mpira ni mchezo wa uwazi, watu wameona na wamejionea.
Timu yao inaenda wapi na inafanya kitu gani.
Sawa, niambie kwa wale wachezaji ambao ulikuwa unasikia wanaimbwa sana, lakini leo baada ya kuwashuhudia pia umegundua kwamba yes, walivyokuwa wanawaimba ndio hivi hivi.
Tunawaweza.
Sio kuwaweza, kwa kuwaweza ushazungumza, lakini wale ambao walikuwa wanaimbwa kwamba hawa ni hatari, na wewe baada ya kuwashuhudia hivi umeona kweli uhatari wao.
Yes, Mamelodi sio timu mbaya. Yaani tunaenda pale pale. Yaani hii sare kwamba tusitoke tukasema labda kama Mamelodi tumewaweza sana. Yaani bado tukienda katika mechi ya pili tunahitaji nguvu zaidi. Na ndio maana tukasema leo wataenda kujitafakari zaidi. Yaani unajua hii sare imempa mawazo pia hata kocha ile kwamba dai bwana sasa inakuwaje? Hawa ndugu zetu hawa wanakuja nyumbani. Tufanye kitu gani na tufanye kitu fulani. Kwa hiyo tukiwategemea kwamba Mamelodi watakuja hivi tena, mechi itaenda kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo kama wao ambavyo sisi hatutabiriki na wao hawawezi kutabirika. Lakini wachezaji nimepata bahati kwa mara ya kwanza kuangalia katika ubora mzuri sana. Shalulile kuna moja ambayo alicheza vizuri, lakini ubora wa mabeki wetu umefanya vizuri, lakini kwa nimepata shabiki mmoja South Africa, tulikuwa nilimuuliza ile swali kwamba Shalulile vipi? Akasema Yanga mna wachezaji wazuri. Yaani sisi wenyewe baadhi ya Watanzania tupendi tu kupeana support na kuambiana kwamba Yanga tunao wachezaji wazuri, lakini wa South Africa wote wanaelewa kwamba Yanga kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo hii mentality ambayo tunayo inabidi tuende nayo hivyo hivyo, lakini haimaanishi kwamba Mamelodi wachezaji wao hawana kiwango kile. National Al Ahly amekula goli 5-5. Kwa hii timu ambayo unaidharau. Kwa hiyo wamekuja kwetu tumetoa sare, lakini kuna timu nyingine ambazo wakina Pyramids wamefungwa, ambao uwekezaji wao ukiangalia na sisi wana wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji wa Mamelodi nitaendelea kuwaheshimu, aishi mpaka aishe, kwao kama kwetu, tukutane kwa Madiba.
Niwatakie safari njema na kila la heri.
Shukrani sana. Simu zitaenda kuita South Africa.
Muda day imefana lakini.
Yes, imefana kwa sababu hatujafungwa. Ingefungwa ningesema haijafana kwa sababu umepoteza. Lakini sare bila bila bado mtoto wa mama Kizimkazi anaendelea kutuheshimisha. Na leo ka perform vizuri zaidi kwa sababu wachezaji ambao alikuwa anategemea kucheza nao kila siku hawakuwepo, lakini kacheza na wachezaji ambao wameonyesha ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo lazima tutoe credit kwake Mudathir Yahya. Basi na tangia tumeanza kuwapa wachezaji wetu majina hatujapoteza game. Tangia tumeanza mechi zote tumeshinda, sare mbili mpaka sasa hivi, hatua ya makundi na National Ahly, lakini na leo katika hatua ya robo finali na Mamelodi. Kwa hiyo tunaamini na mechi ya nusu finali tukimpa mtu mwingine tutaendelea kushinda.
Usiku mwema.
Na wewe pia.